Jina langu naitwa John Morande Shayo, ni afisa elimu kata ya Roche. Leo tumefika hapa kuona namna gani baraza linavyoendeshwa na tulialikwa na Mheshimiwa Diwani Juma Okosi wa kata ya Roche kuja kutupongeza. Tunashukuru kwa ufaulu mzuri wa mtihani wa taifa kwa darasa la saba PSLE mwaka 2023. Kata yetu imekuwa kata ya kwanza kiwilaya kwa ufaulu wa asilimia 91. Ufaulu huu unatokana na upatikanaji wa chakula ambao umehamasishwa na Mheshimiwa Diwani pamoja na wakuu wa shule wote katika wilaya ya Rorya, halmashauri ya wilaya ya Rorya, wazazi waweze kuwa na wito wa kuchangia. Pia nimewaomba waheshimiwa madiwani vile vile wahamasishe katika kata zao wazazi kutoa chakula kwa wanafunzi shuleni ili kuongeza ufaulu na kuboresha afya za watoto wetu. Wito wangu ni kuwaomba wazazi kuendelea kuchangia chakula, kwa maana tumeona ya kwamba watoto wanapopata chakula shuleni inahamasisha kwanza kupunguza utoro, lakini inachangia watoto kuwa na usikivu mzuri wakati vipindi vinaendelea.
Kwa umoja wetu huo, kwa kushirikiana na mratibu wa elimu kata na mtendaji wa kata, tulizunguka kwenye shule zote kuzungumza na wazazi na kujua changamoto ni nini. Baada ya kutatua zile kero, tulikubaliana kwa pamoja na kuweka maazimio kwamba jambo la kwanza ambalo tulibaini kwamba ni changamoto ambalo linasababisha ufaulu usiwe mzuri ni swala la utoro. Hilo tulikubaliana kwa pamoja kwamba sasa tunaenda kwa pamoja na kukomesha utoro shuleni. Lakini jambo la pili ni swala la chakula shuleni. Tulibaini kwamba kuna wanafunzi wanaotoka maeneo ya mbali sana. Inapofika muda wa masomo na kuwa wamepigwa njaa, kwa hiyo wasikilizi kinachofundishwa na walimu. Ili nalo tulikubaliana kwa pamoja kwamba sasa watoto wapate chakula shuleni. Na ninashukuru ili nalo limetekelezwa kwa kiwango kikubwa. Lakini la mwisho tulikubaliana kwamba kuna michezo ambayo sio rafiki kwa wanafunzi wetu, hasa michezo ya miziki nyakati za usiku, wanafunzi kufika kwenye kumbi za starehe. Ili nalo kupitia maelekezo na ushauri tulimkabidhi mtendaji wa kata kwamba simamie jambo hili na kuhakikisha kwamba hatutaki kuona watoto wanaenda kwenye kumbi za starehe na michezo ya muziki wakati nyakati za usiku. Hili nalo likawa limefanikiwa. Kwa hatua hizo ambazo tumezifanya na kushirikiana kwa pamoja, ufaulu umekuwa mkubwa sana na kupelekea kushika nafasi ya kwanza ambayo ufaulu ni wa asilimia 91. Nafikiri kata ya pili ina ufaulu wa asilimia 86. Lakini kiwastani tunaonekana kwamba tuko nafasi ya pili. Hili nalo nipende kupongeza sana. Ushauri wangu kwa wadau na kwa Tanzania wote kwa ujumla, elimu ndio ufunguo wa maisha. Tusimamie elimu. Watu wanafikiri maendeleo ni majengo nini. Unaweza kuwa na vyote hivyo lakini bila elimu hamna kitu. Kwa hiyo ni washauri wa Tanzania, lakini pia wananchi wangu wa kata ya Roche kwamba tushikamane, tuhakikishe kwamba wanafunzi wetu wanafanya vizuri. Mwisho wa siku haya maendeleo tunayoyahitaji yatakuwa ni maendeleo ya elimu na tutayapata kama inavyotakiwa.